Vipi mtazamaji wa Swahili Times, karibu sana kwenye Sayari ya Tatu. Jina langu naitwa Norin na kama kawaida nakukaribisha uweze kuungana nami kwenye Sayari ya Tatu ambako nakuletea matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea duniani, matukio ya kustajabisha, ya kushangaza, ya kuhuzunisha, yote yanapatikana hapa kwenye Sayari ya Tatu. Na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare na kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa Swahili Times. Let's jump right in. Leo nakuletea matukio matatu ya kustajabisha kabisa ambayo haya yamewahi kutokea duniani. Unaambiwa kwamba hivi umewahi kukutana na stori ya watu ambao wamedai kuwa waliwahi kuwapo zamani? Namaanisha kwamba watu ambao wanadai wamezaliwa upya na wanakumbuka kabisa matukio yao ambayo yamekuwa yakifanyika hapo awali. Na leo naanza na stori namba 3. Hii inatoka kwa Lori pamoja na Chris Cobb. Hawa ni wanafamilia ambao walipoteza watoto watatu kwenye ajali mnamo Mei 2007, ambapo familia hiyo ilikumbwa na janga ambalo kwa kweli linasikitisha sana. Ni kwamba Lori ambaye ni mama wa familia hii alipokuwa ameketi ndani ya gari pamoja na watoto wake watatu ambao ni Kyle, Emma na Katie, lori kubwa lililojaa mizigo liligonga nyuma ya gari ndogo ya familia hiyo. Baadaye yeye na watoto wake walipelekwa katika hospitali tofauti, na mumewe ambaye ni Chris hakuweza kufanya lolote zaidi ya kusubiri uamuzi kutoka kwa madaktari. Hatimaye madaktari waliwapa wazazi hao habari mbaya sana ya kuhuzunisha, ambapo watoto wote watatu walikuwa wamefariki. Lakini baada ya msiba huo, miezi 6 baadaye muujiza ukatokea, ambapo mwanamke huyo alibahatika kupata ujauzito na kujifungua watoto watatu, wasichana wawili na mvulana mmoja, sawa sawa na watoto wale ambao walifariki kwenye ajali ya gari, ambapo walikuwa wasichana wawili na mvulana mmoja. Na unaambiwa kwamba watoto hao walikuwa wakifanana na watoto wale ambao walifariki kwenye ajali hiyo. Unaona maajabu ya Mungu sasa. Ehe, hiyo ni story kutoka kwa Lori pamoja na mumewe Chris Cobb. Katika habari nyingine inayomhusu mtoto James Leininger mwenye umri wa miaka 6, unaambiwa kwamba mtoto huyu aliwahi kuwa pilot wakati wa maisha yake ya nyuma na anakumbuka kabisa jinsi gani ambavyo aliuawa. Kuanzia umri mdogo, James hakucheza na chochote isipokuwa ndege. Wazazi wake wanasema kwamba alipokuwa na umri wa miaka 2 walisema ndege ambazo mtoto wao alipenda zilianza kumpa shida sana. Mama yake James aitwaye Andrea anasema kwamba alipokuwa akimwamsha alikuwa akipiga kelele, na alipomuuliza mwanaye unaota nini, akasema kwamba ni ajali ya ndege inayowaka moto. Mwanzoni Andrea anasema kwamba alikuwa na shaka na James alikuwa akitazama maonyesho ya watoto pekee, licha ya kwamba wazazi hao hawakuwa wakitazama filamu za vita vya kidunia vya pili ama kuzungumzia kuhusiana na historia ya kijeshi. Lakini kadri muda ulivyosonga, Andrea alianza kujiuliza aamini kitu gani. Kisha ndoto mbaya za James zikawa mbaya zaidi, huku zikitokea mara 3 ama 4 kwa juma. Kisha akaanza kufafanua maisha yake ya zamani, hasa wakati alipokuwa na usingizi. Wanasema James aliwaambia ndege yake iligongwa na Wajapani na kuanguka. Andrea anasema James alimwambia baba yake kwamba aliendesha Corsair. Andrea anasema James pia alimwambia baba yake jina la mashua aliyotoka nayo eneo linaloitwa Natoma na jina la mtu ambaye alisafiri naye aitwaye Jack Larson. Baada ya utafiti fulani wakagundua kwamba Natoma na Jack Larson walikuwa wa kweli kabisa. Natoma ilikuwa chombo kidogo cha kubeba ndege katika Pacific na Larson anaishi Arkansas. Na baada ya matukio mengi yaliyozungumza James, wakagundua kwamba huenda ni kweli kwamba James aliwahi kuwa pilot katika maisha yake ya nyuma. Na story namba 1 ni kutoka kwa Bill Campbell, mtoto wa miaka 4 wa mtangazaji wa TV ya Australia David Campbell. Anawaambia wazazi wake kwamba ana roho ya mtu mpendwa wa kimataifa Princess Diana. Mtoto huyu alizaliwa miaka 18 baada ya ajali mbaya ya gari ya Princess Diana mnamo mwaka 1997. Baba yake Bill aitwaye David anaandika kwamba yote yalianza wakati Bill akiwa mwenye umri wa miaka 2 alipomwona Princess Di kwenye kadi aliyopewa mama yake aitwaye Lisa, kisha akasema, "Tazama, ni mimi nilipokuwa binti wa kifalme."
Baba anadai hakuna sababu kwa nini Bill angejua mambo kama hayo. Yeye na mkewe Lisa wanasema kuwa hakuna kumbukumbu za kifalme nyumbani kwao na hajazungumzia juu ya binti mfalme nyumbani kwao. Kulingana na David, Bill alijua mengi juu ya maisha ya Diana. Baba yake pia anadai Bill alikuwa amekumbuka maelezo ya kutisha kuhusu kaka mkubwa wa Diana aitwaye John ambaye alikufa akiwa mtoto mwaka mzima kabla ya Diana kuzaliwa. Alipomuuliza mwanaye ni nani mwingine alikuwa katika familia yako ulipokuwa binti wa kifalme, Bill akajibu, nina kaka na dada, nina kaka yangu anaitwa John. David anasema yeye na mke wake walishangazwa walipogundua baadaye mtandaoni kwamba kweli Princess Diana alikuwa na kaka aitwaye John. Mojawapo ya kumbukumbu za mvulana mdogo ni wakati David anasema alielezea kwa usahihi mambo ya ndani ya nyumba ya likizo ya Malkia wa Christmas. Alidai alipokuwa Princess Diana alikuwa akienda kwenye nyumba ya kifahari katika eneo hilo, kisha akasimulia ajali mbaya ya Princess D akisema kuna mimi kama binti wa falme, kisha siku moja ving'ora vilikuja na sikuwa binti wa kifalme tena. Na hayo ni miongoni mwa matukio ambayo yametokea hapa hapa duniani niliyokuandalia siku hii ya leo. Na kama ambavyo mimi nimeshangazwa, na imani na wewe pia utakuwa umeshangazwa vile vile. Lakini nikusihi tu, kama umependa matukio haya usisahau kulike, lakini pia kushare kwenye mitandao ya kijamii, na pia usisahau kusubscribe. Tukutane wakati mwingine kwenye Sayari ya Tatu, uendelee kupata matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea duniani. Matukio ni mengi na yote hayo yanapatikana kwenye Sayari ya Tatu ya Swahili Times. Naitwa Noreen, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.